Chumba cha Mwari ndani ya MamaMia.
Ndoa inahitaji ukomavu wa akili.
Kila kibaya kina uzuri wake. Kama hakikufundishi kitu, basi kinataka kukuonesha kitu.
Ndoa inahitaji uvumilivu.
Ni moyo wenyewe unasema kwamba nampenda huyu mtu na nimemridhia.
Kikubwa kuliko yote ni kuvumiliana mapungufu ya kila mmoja kwa mwenziwe.
Chumba cha Mwari.
Tumerejea tena hapa msikilizaji, na ni wakati wa chumba cha mwali. Somo yako niko hapa, mtu mwenye mwili wake, jitu la miraba yake, nipo hapa. Leo nataka niwakumbushe kitu kimoja.
Mm.
Mliolewa nataka niwakumbushe, lakini nyie ambao bado hamjaolewa, huenda ikawa hivi mnavyo ndio maana hamuolewi. Sio, unanielewa vizuri?
Mm.
Na nyie mliolewa, huenda ikawa mmeolewa hivi mnavyo ndio maana mambo huko yanakwenda tilivyogo.
Mm.
Sio, mnanielewa uzuri?
Mbona mbona.
Ehe, nataka niwakumbushe. Unajua kuna kitu kimoja. Sasa sijui nitumie neno kiasi, sijui nitumie neno ufupi, ama ni sijui nitumie neno gani. Wanaume wanapenda, yani wanapenda kiasi, yani mwanamke mwenye kiasi ama sijui mwanamke mwenye ufupi. Maana ufupi sana unakaa tena kwenye kimo.
Kiasi, tutumie kiasi imekaa vizuri. Maana ufupi tena huo kimo. Mm.
Lakini mwanaume anataka mwanamke mwenye ulimi mfupi.
Mm.
Sijui unanielewa uzuri? Mwanamke mwenye ulimi mfupi.
Mfupi.
Mwanaume, kila mwanaume anataka mwanamke wa namna hiyo.
Yeah.
Kumaanishaje? Mwanamke, sawa, hulka yako ni kuongea, tuongee. Lakini basi anapokuwepo yule bwana, punguza maneno.
Mm.
Maneno asiwe mengi, tantalila zisiwe nyingi. Sio, unaelewa vizuri? Ushaongea na shoga zako, umeongea kazini, haya akina sie tumezungumza hapa na hapa ninazungumza. Haya tena chumba cha mwali nikirejea nyumbani tena nianze tena.
Mm-mm.
Unamchosha yule mwamba, unamchosha. Yaani kama ndo boyfriend anasema mtume alihisi jaoa.
Mkioa
Nikioa hapa sina haja ya kununua radio, sina haja ya kununua
Yani,
TV.
TV na kisimbuzi ndani siweki.
yani.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri? Hizo mapiano unazipata live kwa girlfriend wangu. Ndio unashangaa yule bwana anakukwepa. Sio, unaelewa vizuri?
Mm.
Jichunguze mtoto wa kike. Ukiwa naye unaongeaje? Pima. Sasa hivi uzuri hapo zipo. Tegesha bila hata yeye kujua. Ukiwa naye jiangalie, umeongea maneno mangapi?
Da.
Sifiki jamani babes, tangu jana jamani, oh my God, unajua nimekumiss. Jamani yesterday nikwambia kitu, nimekumbuka unajua jana. Ehe, jamani ila umependeza.
Ah!
Jamani unanukia. Ngoja kwanza, umepitia wapi? Hii perfume ndio kuchagulia hii kweli. Ah, subiri kwanza. Niko sio kuangalia kiatu.
Hivi ukoje lakini wewe?
Ah, jamani, umenyoa.
Una tabia mbaya Somo.
Ah no, umkanda. Oh my God. Ha, afu ngoja umekula. Najua umekula. Ah, umekula nini? Nimekumbuka. Unajua kukutana na nani? Ah, ngoja kwanza. Yaani leo kazini kwa mtu subiri.
Kielele.
Bibi, nilipita kwenye ile duka jamani, ile gauni limenunuliwa.
E Mungu wangu.
Ngoja. Kuna hiyo movie honey. Tuiangalie wote pamoja, sikiliza tena. You know what?
Anaweza kusimulia hata movie yenyewe.
Nampenda. Ngoja kwanza kwambie kitu. Unajua leo nataka kupikia nini? Hakuna hata kimoja halichokijibu, hakuna hata kimoja alichoshukuru, hakuna hata kimoja hicho nini.
Vina hang hang tu.
Somo hauendi mbinguni, una tabia mbaya.
Hujamkaribisha bado. Bado hujamkaribisha hapo. Sio, unaelewa vizuri? Kiasi, ulimi uwe mfupi, maneno punguza.
But you are right. Mm.
Wewe ngoja ndio wewe sasa hapo.
Ila kweli jamani, hata hajaitika hata moja, 1000.
Sijui unaelewa uzuri? Huu umemwambia kapendeza, hajasema asante. Mara hii uliona kiatu, sijui nywele, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ah, mtoto wa kike.
Da,
Weza kidogo kuwa na staha.
kwa kweli.
Ulimi mfupi.
Mm.
Kingine,
Mhm.
mkono wako. Kila mwanaume, hamna mwanaume anayependa mwanamke mwenye kono refu, kono limerefuka limeenda kule. Kumaanishaje?
Mm.
Mwanaume ataki mwanamke ambaye kwanza anachukua vitu ambavyo anajua vitakuja kuleta balaa. Na hii kwenye kuchukua, mwanamke unakopa kopa tu.
Yeah.
Mambo yenu akausha damu.
Mm.
Wewe unakwenda tu unakopa, unachukua pesa huku kikundi kile, unachukua pesa kikundi hiki, unakwenda kila duka wewe unakopa saa wako pala, lakini ndio kila duka, kila mangi hapo mtaani. Mangi wa kule chini umemkopa, mangi wa konani umemkopa, mangi wa sokoni umemkopa, mangi wa nyumbani umemkopa, mpaka mangi wa kusini umemkopa. Wewe mangi wote tu unakopa, unakwenda tunachukua.
Mm.
Sasa madeni yakianza kulipa mlipo wapi?
Amtukanisha mme wake alafu.
Yeah.
Kundi hili kikoba hiki umekopa, kikoba kile umekopa, na hata kuwa na vikoba koba vingi ndio mikono yenyewe hiyo. Maana kwenye hivyo vikoba vingi kote unatakiwa upeleke rejesho.
Mm.
Mkono unazidi kunyooka tu. Ukitoa hapa, kesho toe pale, kesho toe kule. Haya, kaja pale, mwanaume yeyote anayempenda mke wake hatokubali kuona mke wake anadhalilishwa.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo yale wale wakija pale wakitaka kubeba vitu, lazima yeye tena aingie lile jukumu alibebe, kama rejesho akulipie wewe tena.
True. Akave pale.
Matokeo yake unamtia zahama huyu bwana.
Jaka moyo.
Mipango aliyokuwa nayo tena inavurugika, pesa ile inabidi sasa akustahi mkewe.
Yeah.
True.
Wewe ukiona mumeo hakustahi kwenye midhalilisho yako
Kachoka.
na hupendwi tena hapo, lakini kwa mwanaume anayempenda, ndio maana hawataki wanawake design hii.
Yeah.
Sasa jichunguze. Wewe kila siku ukikutana na boyfriend wako, huyo mchumba anakuambia anataka kukuoa, mwanaume anakuambia anataka kukuoa, unasema he, yani nakwambia bibi, ni nakwambia ni tuna kikoba Jumamosi, tuna kikoba chetu cha kule
Mizinga.
Mm.
nanili, cha kule Sakina kule Sakina kule. Alafu kuna kingine kiko Moshono kule, lakini mwenzangu nanili pale Ilula pale.
Mhm.
Tuna kikoba chetu.
Mbona Ilula?
Kingine.
Alafu nanili hapa huku Mabatini tuna kikoba pia. Amna nanili, basi unadhani hapa tunakwenda huku nanili Kibonde Maji, amna sibububu hivi kwa hivi nani pale Mwemberadu. Wewe kote huko wewe. Kwa pesa gani unakuwa na? Hamna mwanaume anataka mwanamke wa hivyo.
Yeah.
Hakuna mwanaume anataka mwanamke wa hivyo. Kingine sawa.
Mhm.
Sawa. Hamna mwanaume anataka mwanamke kama nanilika ngongoti, miguu mirefu michichamiza. Miguu inakuwasha mwanamke utulii. Visafari safari na wewe kila saa mwanaume anarudi kazini hakukuti. Amna nila mwenzangu nimetoka hapo. Nilienda na nili tu.
Sio mbali. Mm.
Jumamosi una Jumamosi, una Jumapili, una Jumatatu, una Jumatano, Alhamisi wala Ijumaa.
Shoga, shoga.
Wewe kila siku safari safari na wewe. Mwanamke utulii ndani, nyumba yenyewe mpaka haikujui.
Mm.
Ukiingia nyumba yenyewe nashangaa huyu nani kaja saa ngapi?
Mgeni.
Kumbe ndo mwenye nyumba mwenyewe.
Ai.
Mwanaume anataka mwanamke utulivu, mwanamke anayetulia nyumbani, hata wakija wageni awepo mtu wa kuwapokea. Sawa, tunajua hizi siku nyingine upo kazini mpaka Jumamosi na Jumapili pia. Kanisani hujaenda, Ijumaa msikitini
Kazi.
Hujaenda?
hujaenda, nyumbani pia haupo.
Usharudi mume wangu? Ai, nilitoka kidogo.
Nienda hapo, hata hajaenda mbali hapo.
Watoto sikilizeni. Baba yenu akija niko nanili hapa. We kizurude, mama anasema kizurude.
Sijaenda mbali.
We nzurule tu mama, umepita hivi, umeenda hivi, umeenda hivi, umeenda hivi nini?
Turu.
Mwanamke tulia nyumbani kwako. Kuwa na safari za maana, sio safari za kumkira mume tu kila saa mwenzangu shughuli. Hawa ndio na miguu mirefu, shughuli shughuli wewe kila shughuli wewe mtaani, kila shughuli wewe tu, kila shughuli wewe umekuwa jiko, wewe umekuwa kuni.
Akizuiliwa anakuwa mkali.
Umekuwa kuni ama umekuwa sufuria wewe la shughuli, umekuwa kuni wewe kwenye kila jiko uingie, washiwe moto. Tulia mwanamke, hiyo miguu yako hiyo. Zipo mashine za kupunguza punguza.
Kwa kweli.
Punguza, punguza.
Very true.
Macho.
Mm.
Macho. Mwanamke macho yamekukalia utosini. Nini mtoto kike? Usoka ukatulia. Macho haya ndio anaona haya.
Mm.
Macho yako haya usipoyazuia haya ndio natamaa humo humo.
Ndio, anataka kupata kila anachokiona.
Mume wangu nimeona nanili. Nimemuona nani yule mume wangu. Ndio hivyo nakwambia. Wewe vipi hujashiba mke wangu? Amna, nimeshiba basi tu. Nimepita pale nakwambia nimeona abaya hiyo, yani lile linanitosha kabisa. Yaani linanitosha lile.
Nyie
Yaani hapo ndo mume wangu ungekuwa na hela ungeninunulia, si ndio eh?
Ah, jamani. Ai.
Basi nakwambia leo kuku bei rahisi leo nakwambia sokoni huko.
kaenda kufanya na upembuzi.
Wakati naenda kununua.
Da.
Bei rahisi tu mwenzangu. Hivi na kuku tumekula lini? Ila sema tu nina hamu mwenzangu, yani mate yananipita huku.
Kazi tunayo.
Ugwadu ugwadu. Basi hivi kile kikuku tukitie kidimu basi tuma una tupilipili.
Kashamuunga kabisa.
Basi wewe na ugali wa moto.
Na tembele.
Yaani kesho kama tungekula kuku mume wangu. Akati kashakueleza hali halisi.
Do.
Somo na ombi.
You are right.
Kuna wanawake hao mabingwa wa kuwapiga search waume zao.
Now.
Eh?